Kiukweli tunapenda kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais kwa system alizoziweka kwa sasa kwenye mfumo wa uchimbaji umekuwa ni shwari. Tunafurahi sana na tunashukuru sana, anatupambania. Pia mifumo imekuwa ni mizuri tofauti kidogo na hapo awali. Isipokuwa changamoto zipo. Changamoto zipo. Unakuta kama hivi hapa sasa hivi maeneo mengi yaliyotuzunguka hapa jirani ni TANAPA, maana yake ni maliasili, na ndio miamba ambayo sisi tunaweza tukaichimba wachimbaji wadogo wadogo. Iko kwenye maeneo ambayo sasa tayari haturuhusi kuyafanyia kazi sababu ni reserve. Changamoto tunayoipata, matirio yanaadimika kutokana na, kwa mfano sisi wachenjuaji, matirio yanaadimika kutokana na kukosekana kwa maeneo ya kufanyia kazi, maana yake ya uchimbaji. Kwa hivyo tulikuwa tuna ombi kubwa sana Mheshimiwa atuangalizie walau mita kadhaa kwa maeneo ambayo yamezuiliwa kwa kuweza kupata leseni ndogo ndogo za uchimbaji ili tupate sehemu za kufanyia kazi. Napenda kuongezea, kuna changamoto ambayo tunakumbana nayo kiukweli inatusikitisha. Tunahangaika sana kupata matirio mpaka inafikia unakwenda na dhahabu sokoni. Changamoto tunayokutana nayo kiukweli, hichi kitu kinatuumiza sana. Tunapokuja kuumia sisi kama wachimbaji wadogo na tunaohangaika mapolini, yani dhahabu inakuwa 140,000 benki na bei ya BOT, lakini pale sisi wanapunguza shilingi 10,000 au 13,000, wanaandika 127,000. Sijui umenielewa? Alafu baada ya hapo wewe ukienda kupigiwa hesabu na serikali wanakupigia kwa ile bei ya 140,000, na wakati huo ndani ya 130,000 ambao umeuzia unakatwa na ile 7% ya serikali na kuna 3% ya dila. Kwa hiyo unakuta wewe umeuzia 120,000, wakati huo kule imeandikwa 140,000, wanakushusha 10,000 na bado tena huku kwenye upande wa serikali wao wanapigia kodi ya 140,000. Kwa hiyo unakuta hapo kiukweli tunaumia sana. Kiukweli tunashukuru Mheshimiwa, mifumo ameweka vizuri, ametutengenezea mazingira mazuri ya masoko. Yaani tunafanya kazi kwa uhuru, hata unyang'anyi zamani kama hivi site hapo unaishi kama mwizi. Yaani kwako, lakini unakuwa unaishi ikifika jioni unakuwa na mawazo. Lakini kwa sasa hivi hilo hakuna, amedhibiti ujambazi. Zamani ilikuwa unasikia kaboni zimeibiwa, planti zimevamiwa, lakini sasa hivi kiukweli tuna amani. Ni hivyo tu, ni mambo ambayo ni madogo madogo yanarekebishika. Tunaomba Mheshimiwa atuangalie kwenye upande huu. Ombi langu kubwa sana, atuangalie kwenye bei ya BOT hapo, halafu atuangalizie na masuala ya TANAPA tupate walao kidogo vieneo vya kuchimba. Na kuna lingine ambalo linatugandamiza zaidi, unakuta mtu ana claim piala ina urefu wa kilomita hata 20. Kila mkigundua kimwamba kidogo kwamba mpegi pale, mnaambiwa hapa kuna leseni ya mtu kubwa, hapa kuna kiwanja kikubwa, hapa kuna leseni kubwa, hapa kuna leseni kubwa. Kwa hiyo unakuta tunakosa kabisa sehemu za kufanya kazi.
Material hayapatikani kwa wakati kwa sababu ya sehemu za kufanyia kazi zimekuwa ni finyu sana, kwa sababu ukiangalia maeneo ya Makongorosi, Matundasi, Mwaoga mpaka unaenda Stamico, karibu tumezungukwa na maeneo ya hifadhi. Kuna hifadhi ya Patamela, kuna Bwiwe huku, kuna hifadhi nyingi tumezungukwa nazo, na maeneo makubwa sana yana leseni kubwa za unakuta Kandolo, Shiridi, zipo leseni mbalimbali. Sasa wachimbaji wadogo wadogo wanajitahidi sana, wanavyoenda kuchimba huwa wanatafuta kwenye leseni kubwa za hawa Shiridi, Kandolo na leseni zinginezo. Sasa changamoto wanaokutana nayo ni kubwa sana, kwa sababu wakitaka wafanye kazi kiuhalali wanafukuzwa kulingana na kwamba maeneo sio ya kwao rasmi, yanakuwa ni ya leseni kubwa na PL tayari. Ambacho tunakitaka sisi kama serikali inaweza kutusaidia ni maeneo hayo kuwagawa baadhi ya wananchi, ili wenye leseni kubwa waachie baadhi ya maeneo waweze kupewa wachimbaji wadogo wadogo. Watakapopata yale maeneo na wakipata maeneo wakaanza kuchimba, na sisi tutapata material, yani marudio kwa ajili ya kufanyia kazi huku planti, tutaweza kuchenjua, tutaweza kujiingizia na kipato cha hapa. Kwa sababu ukiangalia Kweli dhahabu inaanzia kwenye mawe mpaka inafika huku tunachenjua sisi. Lakini pamoja na hivyo, kila kazi kuna watu wanafanya kazi wanategemea kipato kwenye hizi kazi. Kwa hiyo serikali ndio inatusaidia kupata hayo maeneo watu wakachimba, yani yakapatikana maeneo mengi ya kuweza kufanya kazi, na marudio yatakuwa mengi. Marudio yakiwa mengi na sisi tutapata material ya kuweza kufanya nao kazi.
Mimi ni kiunganishi, kiungo muhimu kwa Tanzania, Afrika Mashariki na China.
China?
Yes, kwa zaidi ya miaka 10 umenituma China, nimekubebea mzigo na bidhaa zako. Naitwa GNM Cargo. Tuma pesa moja kwa moja kwa supplier China, halafu GNM Cargo tutaukagua mzigo kwa niaba yako. Tutahakikisha kiasi ulichotuma kinaendana na mzigo tunaosafirisha. Tunaupakia mzigo na kuufikisha popote Tanzania na Afrika ya Mashariki kwa usalama na uaminifu. Tupo Msimbazi Street, Dar es Salaam, opposite na Azania Bank, ghorofa ya 3, au tupigie kupitia 0677 066 551. Email info@gnmtrading.com. GNM.